Kijiji cha Lwembe kilikuwa na utulivu wake wa kipekee. Watu wake walikuwa wachapa kazi, wakiwa wakulima wa mazao madogo na wafugaji wa mifugo midogo. Licha ya hali ya maisha kuwa ya wastani, walikuwa na kitu kimoja kilichowaunganisha: imani yao kwa Mungu. Kijiji hicho kilikuwa na kanisa moja pekee lililojengwa kwa matofali ya udongo, lililojaa kila Jumapili kwa ajili ya ibada. Siku moja, wageni wawili waliwasili kijijini. Walikuwa wanaume waliovaa suti nyeusi na kubeba Biblia mikononi mwao. Mmoja wao aliyekuwa na sauti nzito na mwonekano wa mtu mwenye maarifa makubwa alisimama katikati ya soko na kuanza kuhubiri. Alijiita Mchungaji Ezekiel, mtumishi wa Bwana aliyeletwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya kuwabariki watu wa Lwembe. "Bwana amenituma kuwaokoa nyinyi kutoka kwa mateso ya maisha haya," alitangaza kwa sauti kubwa, huku watu wakikusanyika kumsikiliza. Wakazi wa kijiji walivutwa na ujumbe wake wa matumaini na ahadi za baraka tele. Aliahidi uponyaji kwa wagonjwa, utajiri kwa maskini na amani kwa wenye huzuni. Hakuchukua muda mrefu kabla ya wazee wa kijiji kumpa nafasi katika kanisa lao. Kilichowashangaza zaidi ni muujiza wake wa kwanza. Mwanamke mmoja aliyejulikana kama Bi Mwamini alikuwa amekuwa mgonjwa kitandani kwa miezi kadhaa. Siku ya kwanza Mchungaji Ezekiel alipomtembelea, alifanya maombi na kusema, "Kwa jina la Yesu, simama na tembea." Kwa mshangao wa wote, Bi Mwamini alisimama na kuanza kutembea. Habari zilienea kwa kasi. Watu walimiminika kanisani wakiamini kuwa walipata mtumishi wa Mungu wa kweli. Sadaka zikaanza kumiminika: ng'ombe, mbuzi, mazao na hata pesa taslimu. Lakini nyuma ya pazia, Ezekiel alikuwa na mpango wake. Mchungaji Ezekiel hakuwa tu mhubiri, bali pia mfanya biashara mwenye ujanja mwingi. Alihakikisha kuwa kila muujiza uliofanyika ulikuwa wa maigizo, akishirikiana na wasaidizi wake ambao walijifanya wagonjwa au walemavu. Kila uponyaji uliongeza imani ya waumini wake, na kwa kila uponyaji sadaka ziliongezeka. Zaidi ya sadaka, alianza kuwashawishi watu kutoa mbegu ya imani, fedha za kiroho ambazo zingewaongezea baraka. "Ukipanda mbegu ya shilingi 10,000 utavuna mara 100," alitangaza mara kwa mara. Maskini waliuza mifugo yao na mashamba yao kwa matumaini ya baraka. Na kweli wale waliotoa fedha nyingi walipewa miujiza ya bandia, kama vile kupata pesa zilizofichwa au kupata kazi kwa msaada wa Ezekiel. Hii iliwafanya watu wengi kutoa mali zao kwa imani isiyoyumba. Hata hivyo, kulikuwa na wale waliotilia shaka. Mmoja wao alikuwa Mama Thabiti, mwanamke mjane mwenye busara nyingi na macho makali ya kuchunguza mambo. Mama Thabiti hakuvutiwa na miujiza ya Ezekiel. Alikuwa amemjua Bi Mwamini kwa muda mrefu na alijua ugonjwa wake haukuwa mbaya kiasi cha kutoweza kutembea ghafla. Zaidi ya hayo, alishangaa ni kwa nini kila mtu aliyepokea uponyaji alikuwa mgeni kijijini au mtu asiyejulikana sana. Alianza kufanya uchunguzi wake. Akagundua kuwa baadhi ya wale waliodai kuponywa walikuwa wakirudi kijijini wakiwa watu wa kawaida, wakijifanya hawajawahi kuonekana hapo awali. Pia hakukuwa na rekodi yoyote ya Ezekiel kuwa mchungaji katika maeneo mengine. Hali ilizidi kuwa mbaya alipozungumza na baadhi ya wanawake wa kijiji. Walimwambia kwa siri kuwa Ezekiel alikuwa akiwakaribisha mabinti wa kijiji katika chumba chake kwa maombi ya kibinafsi. Wengine walirudi wakiwa na machozi, lakini walikuwa na hofu ya kusema ukweli. Mama Thabiti aliona kuwa alihitaji kufanya jambo la haraka. Siku moja alimwona kijana mdogo Juma akilia kando ya kanisa. Alipomkaribia na kumuuliza kilichomsibu, alizungumza kwa sauti ya hofu. "Mama, mchungaji amemshika dada yangu usiku wa jana, kasema ni maombi maalum, lakini dada yangu anasema haikuwa maombi." Mama Thabiti alishtuka. Sasa alikuwa na ushahidi wa kutosha kwamba Ezekiel si mtumishi wa Mungu bali mnyanyasaji na tapeli.
Alikusanya wanawake kadhaa waliokuwa na mashaka na kumwandikia barua mkuu wa polisi wa mkoa. Baada ya wiki moja, polisi walifika kijijini kimya kimya. Wakati huo, Ezekiel alikuwa madhabahuni akihubiri juu ya nguvu ya mbegu ya imani. Hakuwa na wazo kuwa mauti yake yalikuwa yanakaribia. Mlango wa kanisa ulifunguliwa kwa kishindo. Askari waliingia na kumfikia madhabahuni. "Mchungaji Ezekiel, unakamatwa kwa tuhuma za ulaghai, unyanyasaji wa kijinsia na wizi wa mali ya wananchi." Waumini walihamaki, wengine walilia, wengine walichanganyikiwa. Ezekiel alijaribu kukimbia, lakini askari walimkamata papo hapo. Siku hiyo, kijiji cha Lwembe kiligundua ukweli mchungu: walikuwa wamedanganyiwa na mtu aliyewatumia kwa faida yake mwenyewe. Kanisa lilifungwa kwa muda na watu walirudi katika hali yao ya kawaida. Lakini Mama Thabiti alihakikisha jambo moja: kijiji chao hakitadanganyiwa tena kwa urahisi.